Binafsi nimeguswa sana na msiba wa rais wetu John Pombe Magufuli kwa sababu ni moja kati ya viongozi ambao wametutoa katika kipindi kigumu sana, kipindi ambacho Watanzania tulichokuwa tukinyoshewa vidole, lakini Mheshimiwa John Pombe Magufuli ameweza kusimama na kututia moyo ya ahadi ambayo kuna siku nchi yetu ya Tanzania itakuwa ni nchi kubwa sana. Ukiangalia miongoni mwa miradi ambayo ameifanya ikiwemo ununuzi wa ndege, kwa kweli hatukuwahi kufikiria kwamba kuna siku moja tutakuwa Tanzania tutamiliki ndege zetu, kwa sababu kuna nchi zingine bado, ila nchi yetu ya Tanzania, Rais wetu Magufuli amefanya jambo kubwa sana. Ilikuwa ni ndoto yetu, na Mheshimiwa Magufuli ameanza kuzitimiza zile ndoto ambazo haikuwa rahisi kuweza kutimia. Mambo mengi sana, ukiangalia flyover pamoja na barabara. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata shida sana kuhusiana na usafiri. Ili mtu ukiwa unaelekea Kariakoo, labda unatokea Mbezi unaenda Kariakoo, njiani unaweza ukatumia masaa 3 upo kwenye gari. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba katuletea mwendokasi, unahesabu dakika 10, 15 upo mjini. Chana na mwendokasi kutokana na barabara jinsi ilivyokuwa iko vizuri, hata usafiri wa kawaida watu tunawahi kazini, tunawahi makazini. Kwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Mungu ampokee. Mungu ampokee kwa sababu ni mmoja kati ya viongozi ambao walikuwa wanatupeleka katika uchumi mkubwa sana. Ukijaribu kuangalia kwa sasa tupo katika uchumi wa kati, ni kwamba ni yeye ndo juhudi zake alizozifanya zimeweza kutufanya Tanzania leo hii tunajivunia kwamba tupo katika uchumi wa kati. Lakini ya Mungu ni mengi. Watanzania tulimpenda, ila Mungu amempenda zaidi. Ni ngumu kuelewa, ni ngumu kutambua, kwa sababu bado tulikuwa tuna muda naye na tulipenda aendelee kuwa kiongozi wa kutuongoza. Ni kwamba hata kama ingeisha ile miaka hii awamu nyingine, miaka 5 hii inayofuata, tungependa tuongoze katika kipindi chingine cha miaka 10, kwa sababu tulitarajia mengi makubwa, mengi mazuri ambayo rais wetu angeweza kuyafanya ama kuyatimiza. Lakini kazi ya Mungu haina makosa. Imefika wakati Mungu kampenda zaidi. Kwa hiyo nikutie moyo ndugu yangu Mtanzania, pamoja na nchi zingine ambazo zimeumia kutokana na tatizo hili, ya kwamba tuendelee kumwombea kwa Mungu rais wetu. Mungu ampokee, malaika wampokee, nguzo yetu ya Afrika. Rais wetu anastahili pongezi kwa mengi ambayo ameyafanya. Mbarikiwe sana.